Boost kwamba lazima umpige starter. Yeah. Kama mimi kile kitendo nika sipendi, nika najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nachukua tayari ukashakuwa mume wangu, kwa nini ananifanyia hivi?
Tuweke sawa. Kwa hiyo kabla mjashiriki tendo la ndoa alikuwa anatumia anakula dawa.
Hata huku Tanzania nilikuwa namuona alikuwa anapenda kula dawa kabla ya kuseksi, au mimi nitumie muda mwingi kumwandaa, kumuonesha ushirikiano, lakini tulivyofika kule Italia mwenzangu alikuwa anajaribu kunionyesha ushirikiano kupitia dawa. Kwa mimi
Kwa akila dawa anakuwa safi.
anakuwa safi kabisa, anakuwa vizuri, lakini uenjoy.
Pole. Pole jikaze. Pole. Pole sana. Pole.
Tena ni vile kwa sababu alikuwa ameshakataliwa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako tuko na mrembo ambaye aliingia kwenye ndoa, ama ni mrembo ambaye aliolewa na mzungu, lakini tofauti ilikuwa ni umri. Kwa wakati ule alivyokuwa akiolewa alikuwa na miaka 26 na aliolewa na mzungu mwenye umri wa miaka 56 kwa kipindi kile. Kwa hiyo unaweza ukasema utofauti wa umri ulikuwa ni miaka 30. Yaani ni binti mrembo ambaye aliolewa na mwanaume ambaye amemzidi umri wa miaka 30, ni mzungu, by the way ni raia wa Italy. Maisha ya ndoa yaliendelea. Kwenye hayo maisha ya ndoa ambayo alikuwa akiishi mrembo huyu na huyo mzungu, kuna mengi sana makubwa ambayo alishawahi kuyapitia katika kipindi chote ambacho alikuwa kwenye ndoa hiyo yenye mikanganyiko mingi sana. Sasa leo mrembo huyu anaamua kushare stori yake ya maisha ya ndoa aliyokuwa akiishi na huyo mzungu. By the way, kuna mengi makubwa ambayo yalimsibu mdada huyu, lakini pia kuna mengi makubwa ambayo anataka kufahamisha kupitia exclusive interview ambayo tuko nayo siku ya leo kupitia Mbengo TV. Mambo vipi?
Poa.
Are you good?
Yeah, I'm good.
Yeah, mzima?
Si bene, niko mzima.
Umependeza sana.
Asante.
Ni kitu gani unakipenda sana kabla hujatoka out ukifanya kwenye mwili wako?
Kitu cha kwanza napenda kabla sijatoka nyumbani, ninapoamka asubuhi, ninapoenda kufanya mambo yangu, nakuwa na kitu cha kwanza kabisa kabla ya vyote naoga. Nikishamaliza kuoga na maana najumlisha na mswaki. Ya, nikitoka hapo naingia ndani, natafuta nguo navaa, halafu napenda makeup.
Sawa. Jitambulishe Watanzania wakujue. Wewe ni nani?
Well, mimi naitwa Gift Shedrack Mnyawami.
Umri wako?
Na miaka 30.
Maisha yanaendeje?
Maisha naweza nikasema safi, maisha pia sio safi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sababu unapumua ni mzima, maisha ni safi.
Una watoto wangapi?
Well, let me say 3.
Sawa.
Watatu.
Wote wapo.
Yeah, wote wapo. Ila mmoja ni bahati mbaya, amefariki.
Kwa hiyo wamebaki wawili.
No, wamebaki watatu. Yeah.
Sawa. Kilichotufanya siku ya leo tukutafute wewe, tuje kufanya mahojiano na wewe ni kutokana na stori yako ya kwamba ulishawahi kuolewa na mzungu na mlidumu kwenye ndoa kwa miaka kadhaa. Lakini kwa wakati ule ambao ulikuwa ukiolewa ulikuwa na miaka 26, mzungu wako alikuwa na miaka 56, alikuzidi miaka 30. Kabla sijafika mbali, nataka kujua ilikuwa ni rahisi kiasi gani, lakini pia ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuolewa na mwanaume ambaye amekuzidi miaka 30?
Ilikuwa sio rahisi na ni rahisi. Nikisema rahisi kwa nini? Rahisi kuolewa na mtu ambaye amekuzidi umri au wewe umemzidi umri au yeye amekuzidi umri. Ni inatokana na maelewano yenu nyinyi wawili mlioelewana.
Yeah, kwa sababu umri hauhusiani na masuala ya mahusiano. Unachoangalia ni moyo, kwamba umempenda, kakupenda, mmeliziana. Yeah. Mimi niliolewa na mtu mmoja mzungu Mtaliano, yeye ni mtu wa Nepo, anaitwa Patrick. Nilikutana naye katika mazingira fulani. Sorry. I'm so sorry. Utanisamehe kwa sababu inaniuma, lakini itabidi tu. Nilikutana na Patrick kabla ya kufunga ndoa katika mazingira fulani hivi. Tukaelewana, akanipenda na mimi nikampenda. Akanambia unaweza ukawa mke wangu, nikakuoa. Nikamwambia ndio. Yeye alikuwa amefikia hotelini kipindi hicho. Sehemu moja pale hapo Mlimani City, kwa hivi kuna sehemu kunaitwa Selenga. Yeye ndo alikuwa amefikia. Nadhani wakati mimi nimekutana naye alikuwa hana muda mrefu kufika, kama alikuwa na siku mbili siku tatu. Basi tukaelewana, tukatoka, tulikula, tulikunywa, tukatoka, tukaenda nyumbani kwake hotelini, yani tuseme ile ilikuwa sio hoteli, ile ni roji. Tukafika katika mazungumzo, tukazungumza, tukaelewana, tukawa tupo katika mahusiano. Akasema mimi nilikuja huku, nilimuuliza wewe hii ni mara ya kwanza kufika? Akasema hapana, hii sio mara ya kwanza kufika, nilishawahi kuja. Mimi nilikuwa katika mambo ya volunteer. Unajua mambo ya volunteer ni watu ambao wakujitolea, wana kituo chao kimoja kinaitwa kipo Village Joy Mbweni, kituo cha watoto yatima na watu ambao wasiojiweza na wakawa wanawasaidia. Ila yeye katika maelezo yake aliniambia kwamba yeye alijitoa. Kwa alikuwa anapenda kuja huku na alikuwa anaipenda Tanzania. So baada ya hapo katika maelewano nikamwambia sawa. Akasema uko tayari wewe girlfriend? Nikamwambia una girlfriend? Akaniambia sina girlfriend. Ila nilikuwa na mke, tulifunga ndoa, nilikuwa na watoto wawili. Baada mtoto wake mmoja kufariki, alitengana na mke wake. Yeah, akabaki na mmoja. Kwa hiyo mmoja akawa anaishi na mama yake. Kwa hiyo akawa anaishi maisha yake. Kwa mtoto alikuwa anamhudumia kipindi hicho, mtoto alikuwa anakaa na mama yake. Basi baada hapo tukaingia katika mahusiano, tukaishi, maisha yakawa yanaendelea huku na huku, huku na huku. Akaniuliza, wewe una familia? Kusema kweli sikutaka kumwambia mengi kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye waga sipendi kujizungumziaga vitu ambavyo kama mtu hajawahi kuniuliza. Nilimwambia no, I have one baby. Nilimwambia hivyo kwa sababu ni mtu ambaye wakati alivyoniambia alishakuwa na mke akaachana naye baada ya mtoto kufariki, kuna kitu nikaa nimejijengea, nimejifunza. Sawa? Akasema sawa, haina shida. Nikamwambia mtoto kwa baba yake, kwa baba ni kwenye familia ya huyo mume wangu, yani boyfriend wangu, my ex boyfriend wangu. Akasema basi tutakuwa wote, upo tayari kukubali nikuoe? Nikamwambia niko tayari, haina shida. Akaniambia utakubali uishi tayari? Nikamwambia hamna shida, kila kitu niko tayari. Na kusema kweli nilikuwa naishi maisha fulani ambayo ni ya kawaida, lakini mimi nilikuwa yamenichosha, nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo nilivyompata Patrick nikasema Mungu asante, kutokana yapo niliyoyapitia, nikasema hapa sasa ni mahala pake, acha nitulie. Kwa hiyo sikujali kwamba ni mzee. Wakati mwingine nilikuwa nikitembea naye watu wananicheka, naona aibu, lakini nikasema hapana, kwa sababu alishaniambia umri hauwezi kwa kufanya ukaingia katika mahusiano. Unachotakiwa ni moyo wako umelizika. Nikamwambia sawa. Basi tukaishi, tukaishi. Baada hapo nikamwambia hapa ni gharama sana, bei kubwa. Unaonaje tutoke? Kuna sehemu ambayo mimi napajua, kuna sehemu moja inaitwa Mbezini. Mbezini ni Kimara, unapanda gari la Kimara Mbezi, unashuka Mbezi mwisho, alafu unapanda gari la Kibamba unashuka Mbezini. Basi kule mimi pia ni kuna bibi yangu, kuna marafiki zangu, ni sehemu ambapo napajua na ni sehemu ambayo mzuri. Kwa jinsi nilivyomuona yule baba, nikasema huyu anahitaji apate sehemu mzuri ya kutulia, haina makelele. Tukatoka, tukaelewana, tukahama, tukaenda.
Kwanza pale hotelini mlikaa kwa muda gani?
Tulikaa kama siku tatu hivi.
Ukamshauri kwamba mtoke mtafute sehemu nyingine.
Tokea. Baada hapo tukakodi bajaji, tukaondoka. Tukaenda hiyo sehemu, pale ilikuwa ni bei rahisi, ilikuwa ni 15,000 room. Na sehemu ambayo ananijua, alipenda mazingira, akanambia basi utakuwa unakaa hapa, lakini mimi nitaondoka ila nimekupenda. Nikamwambia sasa kama unaondoka mimi nitakuwa naishi vipi? Akasema hamna shida kuhusu hilo, nitakuwa nakutumia pesa.
Nikamwambia sawa, hamna neno. Kwa tukakaa tukaishi maisha yakawa yanaendelea hivyo, natoka nampeleka kwa marafiki zangu, nikampeleka kwa bibi yangu huko Kombezini. Kweli maisha ya bibi yangu sio mazuri, ni mabaya, ni maisha ya yani ni maisha ya asili. Unajua, lakini yeye hakuangalia hilo. Alinipenda mimi na akakubaliana na hali ya maisha ya bibi yangu. Kwa hiyo nikaona huyu sina sababu ya kumpeleka sehemu sijui maklabu huko sijui wapi sijui wapi. No. Kwa hiyo tukawa tunaenda pale kwa bibi, tunatoka kule roji guest kule, tunaenda kwa bibi. Kama ana hela anampa bibi, tunapika chakula, tunakula. Kwa hiyo tukawa tunaenjoy kama familia, watu wakawa wananishangaa, wewe unawezaje kumleta mzungu huku Swahilini, mazingira huku ni mbali sijui vile. Nikamwambia hapana, yeye kama kanipenda mimi basi atapenda kila kitu. Mimi siwezi kumpeleka kwenye sehemu kubwa kwa sababu huyu anaelekea kuwa mume wangu. Kwa hiyo nikimuonesha vitu fulani hata yeye mwenyewe nitafanyaje, nitamuoneshea kwamba mimi nina tamaa, sio? Basi maisha yakaendelea. Maisha yalivyoendelea, akaniambiaje? Nikamuuliza wewe ushai kupima? Akasema ndio, nisha. Akasema kule kwetu hakunaga hizo mambo na huo ugonjwa hamnaga. Lakini nikamwambia huku kwetu kuna magonjwa sana. Kwa hiyo unapokutana na mtu lazima upime kama mnaingia katika mahusiano, kwa sababu mimi na wewe tutakuwa siku zote tunaenda hivi tuna na salama. Wakati mwingine inabidi tuenjoy kwa sababu tushakuwa wapenda, maana tuaminiana, si ndio? Akasema hamna shida, usijali. Akaniambia lakini mimi natamani mtoto. Nikamwambia hamna shida, usijali. Kipindi hicho kwa sababu sina watoto, na maisha niliyopitia kwa nikaa nimejifunza, ikawa kwangu sio rahisi tena kubeba mimba, nikaa naogopa.
Wakati ulikuwa na watoto wangapi?
Watatu. Yeah, lakini sikumwambia, nilimwambia mmoja kwa sababu zangu za msingi. Angalau watu hawajuagi ni kwa nini. Walikuwa wanaona kama ninamdanganya Mungu, lakini na sababu zangu. Basi baadaye sikutalia kufika kuondoka ikafika. Nakumbuka ilikuwa siku ya mvua kubwa sana. Sana. Nikamwambia utaweza kuondoka, akaniambia nitaondoka. Kweli akanilipia pale kila kitu, nikamkutanisha na bosi wa pale. Alikuwa mzee mmoja yuko, mzee wa Kichaga, mzee mmoja pisi sana. Nikamunganishia, akasema hamna shida, akasema huyu ni mwanamke wangu, hatakaa hapa, nitakuwa namtumia pesa, atakuwa anaishi hapa endapo mimi nitapokuwa Italy. Yule baba akamuuliza inakuwaje sasa na masuala ya huduma, akasema hamna shida. Mimi nikaanza kuishi maisha pale.
Oh, ulikuwa unaishi guest?
Yes, nilikuwa naishi guest. Na nilikubali hivyo kwa sababu wenzetu wana tabia moja kukaa sana kwenye mahoteli. Lakini kule alipokuwa anakaa pesa ilikuwa nyingi tofauti na kule nilipompeleka mimi. Yeah. Kwa hiyo siku anaondoka akaniambia, Gift, mimi naondoka. Lakini sikumwamini, akaniandikia namba yake, email yake, kila kitu, namba ya kule Italy. Kwamba lakini nikamwambia unaondoka wewe muongo wewe. Akaniambia utanitafuta. Akanunulia simu, alinikutaga na simu ya Huawei. Akanunulia simu nzuri. Akaita bajaji, kaja. Nililia sana hiyo siku kwa sababu ni mtu ambaye nikasema Mungu kweli unaweza kumnyanyua mtu. Nikasema sasa hapa nimefika. Kwa na mimi nikaonesha upendo kweli kweli. Baadaye bajaji kaja akamchukua. Nikamwambia naomba nikusindikize, akasema haina shida. Kweli tukapanda wote. Ilikuwa mvua inanyesha sana hiyo siku. Tukaenda. Alinishusha, kuna sehemu nadhani alinishusha yeye, aliondoka na bajaji mpaka airport, mvua ilikuwa ni kubwa sana. Na alikuwa ameloa kusema kweli, hata alifika ndani ya airport mpaka anapanda ndege alikuwa ameloa. Alivyoondoka kesho yake akafika, mimi nikasema ngoja niingie hewani. Nikamtafuta kweli WhatsApp, nikampata, tuka sasa tumeanza maisha mengine sasa ya kuishi. Yeye yupo kule, mimi nipo huko. Nikiwa nimekaa hapo guest ndani ya mwaka mmoja.
Guest ulikaa mwaka mmoja?
Yeah, mwaka mmoja. Kwa sababu
Ilikuwa 15,000.
nahisi mimi pia na umri pia. Unajua kuna umri fulani ambao unaweza kupitia mtu kawa bado upo. Unasema ni foolish age sijui.
Kwa nini ukurahisisha zaidi, labda ungetafuta nyumba sehemu nyingine?
Hapo sasa huko nakuja. Baada hapo nikamwambiaje, watu wakawa wananisema. Kwa sababu baada ya wakati naishi guest nilikuwa navaa na ananitumia hela, alikuwa anatumia hela kila wiki. Nalipa, nakula, navaa, nasaidia bibi yangu, na enjoy na marafiki, nafanya mambo yangu mengine. Sasa mwisho wa siku kilichokuja kutokea, yale maneno yakawa mengi, watu wananisema. Mimi nikasema wananisema kwa sababu baba tu kunionea wivu. Nikasema mna neno. Toka hapo fanyeje ukatafute chumba. Basi mimi nikafikiria, nikamtafuta dalali. Lakini kabla ya kufanya hivyo nilimshirikisha meneja wa pale, nikamwambia mimi nataka nitoke hapa, gharama zimekuwa nyingi. Akasema hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
Lakini huwezi kumwingilia mtu mambo yake. Nikamwambia uko unanishauri vipi? Mimi ni mtu ambaye ukinielewesha kitu napenda kuelewa, ila unieleweshe kitu ambacho mimi mwenyewe nitakielewa. Akanishauri, akanitafutia room. Dalali. Kaenda tukapanga chumba. Nikapanga chumba ambacho nilitafuta, alafu baadaye nikamshirikisha. Nilivyomshirikisha akaniambia basi naomba ukaangalie. Okay, nikamwambia sawa. Nikaenda nikaangalia, nikamwambia kila kitu. Akanitumia pesa, nikaenda nikalipa. Nilivyolipa nikaanza kuishi maisha ya kwangu mwenyewe peke yangu. Chumba cha kupanga kimoja na choo ndani. Ilikuwa mazingira mazuri, ni maeneo ya Mbezi Hai pale pale. Basi tukawa tunaishi hivyo, akananitumia hela kila wiki, tunawasiliana, tunaishi, yani maisha ambayo kama tuko wote pamoja. Ni mtu ambaye alinionyesha upendo ambao yaani ukikosa kuwa online, wewe utasema ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini. Naweza kusema kama nilikuwa na kama komando. Sijui komando, sijui kamanda, hata sijui. Yaani kwamba unakontroliwa. Lakini nikasema sawa, kwa sababu mtu ananijali, ananipa pesa. Sawa, acha nifuate anavyotaka yeye. Unaelewa? Kwa hata mwanaume sina. Baadaye akasema mimi nitakuja. Nitakuja tuje tufanye mpango wa ndoa. Nikamwambia sawa. Lakini tutafungaje ndoa? Mimi sina passport, sina chochote. Akamwambia swala la passport tutafanya kila kitu wala usijali. Nikamwambia kweli. Maisha yakaendelea, akaniambia siku fulani mimi nakuja. Nikaenda nikampokea. Nilivyoenda kumpokea nikatafuta driver wa taxi, tukaenda, tukaja, alifurahi sana.
Ulikuwa umepita muda gani mpaka siku ya kurudi?
Mwaka walikuwa wanakuja kila mwaka, kila baada ya mwaka. Yeah. Kwa hiyo alivyokuja akasema ndio unaishi hapa, nikamwambia yeye. Lakini yale mazingira yeye ya kuyapenda ambayo mimi nilikuwa nimepanga chumba kule. Kuna sehemu fulani hivi nikaa nimesikia kuna chumba. Kwa wazungu wanapenda kukaa sehemu ambayo kupo kimya, hakuna makelele. Kwa mazingira kule mimi sinapajua, nikasema mazingira yatamfaa. Kwa nikamtoa tena pale. Ikabidi mimi hela nirudishiwe. Katika kurudishiwa kwa kuna ugogoro, ikabidi niende naye. Nikaenda kutafuta chumba sehemu nyingine kunaitwa kwa Mzee Mbuya. Huyo baba, kuna watu wana roho nzuri. Kusema kuna watu wana roho nzuri, Mbuya ana roho nzuri. Kaenda chumba tukaoneshana kila kitu. Kuna mjomba wangu ambaye yupo hapo hapo jirani. Akawa kama dalali anitafutia chumba. Akakiona huko ndani chumbani tukakuta madafu madafu manazi manazi kibao, akasema ah, chumba kenyewe ndio hichi. Nikamwambia yes baby, watafanya usafi hamna shida. Akasema sawa. Basi tukaanza kununua kitanda. Lakini wakati huo, wakati yeye anatumia hela, mimi nilikuwa nanunua vitu kwa sababu nilikuwa naishi kule. Nilikuwa na friji, nilikuwa na godoro, nilikuwa na kitanda, nilikuwa na kila kitu, TV, kila kitu. Kwa hiyo mpaka ukiingia ndani kwangu unasema huyu aisee ni noma. Tukaenda kuishi pale kwa Mzee Mbuya. Maisha yakaenda. Ikabidi sasa tufanye process za passport. Afanyaje passport? Kipindi hicho nilikuwa nishaferi wakati yuko Italy anitumiaga pesa. Ili nifanyeje? Nitafute passport. Kwa mimi passport wakanikatalia. Lakini alivyokuja yeye mambo yakawa mazuri, nikapata passport. Akanambia mimi nataka nikuoe, alafu nataka twende tukaishi Italy. Unapenda tuishi wapi? Nikamwambia yeye anapenda Tanzania, anapenda sana Tanzania, anapenda sana Afrika. Nikamwambia hamna shida. Kwa nikakubali, masuala ya passport yakafanyika, akamalizika. Mwisho wa siku nikabaki na passport yangu. Akaondoka. Nikabaki tena. Ilivyobaki tena maisha yakaendelea peke yangu na kwenye simu. Kwa ni mwendo wa Western Union nyumbani. Western Union nyumbani. Lakini kipindi hicho pale kwa bibi yangu kuna eneo kubwa. Nikatengeneza biashara ya mboga mboga, nikaa nalima garden za mboga mboga. Garden, nikizungumza garden za mboga mboga unaelewa eh? Kwa na zilikuwa zinastawi, na nilikuwa kwa sababu mimi ni mtu wa watu, kwa nikaa na supply mwenyewe sometimes nabeba. Maisha safi, maisha mazuri, lakini nabeba mboga kwenye kikapu napeleka, lakini nilikuwa naenda kwa oda. Nampigia picha anaona na bibi yangu anaona hivyo. Kwa kuna maisha fulani hivi amazing. Na mwenyewe hakuamini, nikamwambia mimi sawa unanipa hela lakini siwezi nikakaa hivi bila kufanya biashara. Kwa nikaa natengeneza hizo mboga mboga, zikawa zinanunuliwa na ajili vijana, mabodaboda hivyo, mizigo nawaagiza. Kwa alivyokuja akasema naomba tufanye mpango wa ndoa. Hapo mwaka tena ushapita. Akaja, nikaenda nikampokea. Nakumbuka nilienda na mjomba wangu, nilienda nimwambia kwa sababu nilikuwa najaribu sana kumshirikisha mjomba wangu, alikuwa Adam, anaitwa Adam. Mtu mmoja ambaye nampenda sana yeye na mke wake. Yeah. Kwa nikaa natumia gari yake. Naambia baby kuna gari, kusema kwa sababu kuchukue taxi itakuwa ni gharama, lakini ni mjomba wangu tutaongea naye ana shida. Akasema sawa. Basi tukaenda airport, tukamsubiri.
Akaja, afukuja alifurahi sana. Na mimi nilifurahi sana. Tukarudi. Tulivyorudi tunaishi. Maisha yanaendelea, tunaenda kwa bibi, tunapita huku, tunapita huku, tunapita huku, tunaenda huku. Sasa mpango wa harusi ukafika, kufunga ndoa. Naanzaje? Naingilia wapi? Sijui. Ikabidi tutoke. Tukaenda sehemu, kuna mtu mmoja pale wilayani, tukaongea nao, tukaelekezwa prosesi za ndoa, kila kitu. Yule baba kila alichukua, kwa sababu yeye alikuwa hajui Kiswahili na mpaka leo hajui Kiswahili vizuri Patrick. Ile mambo vipi, vipi, habari gani anajua. Mimi nikaa namuelekeza. Ni Mtaliano, Wataliano wengi hawajui Kiingereza na hawapendi Kiingereza, wanapenda kuongea lugha yao. Wanaongea lakini ile sio wote kama huko. Yeah. Tukafanya process za ndoa. Process za ndoa kufanyika ikawa ni mtihani. Cheti cha kuzaliwa sina. Ni vitu vingi nilikuwa sina, lakini baba alinifanyia kila kitu, alinitimizia kila kitu.
Uliwashirikisha ndugu ulivyokuwa unataka kuolewa?
No, niliogopa kuwashirikisha, ila nilikuja nilishirikisha wakati tayari tushafunga ndoa. Yaani tushatoka kufunga ndoa tayari. Tukao nikatoka nikaanza kutangaza kwamba jamani, mimi leo nimeolewa, kwa kuna sherehe. Yeah.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Nilifanya hivyo kwa sababu, ndugu mtangazaji, maisha ambayo mimi nimeyapitia, ni mtu ambaye napendaga kuzunguka, nimejifunza vitu vingi sana. So one time moja unapofanya jambo lako, kwa sababu unasema unajifunza kutokana na makosa, lazima ujifunze, si ndio? Kwa hiyo mimi nikasema hii sasa ngoja ni watu niwape surprise, lakini nilifanya vile kwa kuweka kama kitu siri, kwa sababu wakati sijafunga ndoa, kabla ya ndoa kuna watu walikuwa wanazunguka. Unajua kuna mtu hapendi hata kukuona unaamka asubuhi. Yaani umeamka mzima unapumua, mtu hapendi. Kwa hiyo nikasema siwezi kusema. Na bibi yangu akaniambia sikiliza, usimwambie mtu yoyote. Nyamaza. Nikamwambia bibi, mimi nafanya hichi kitu lakini simwambie mtu yoyote. Hata bibi yangu naye mwenyewe alijua tu masia, ananiambia unanitania, sio kweli. Basi tukaenda, tulivyoenda tukapewa tarehe kwamba siku fulani inabidi mje, nataka mfanye hivi na hivi hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Je, mashahidi watatokea wapi? Kwa yule baba kila kitu akawa ananisikiliza mimi. Ushafahamu? Tarehe ya ndoa ikafika. Ikafika tarehe ya ndoa. Ilifika. Tukaenda asubuhi. Nilikuwa na pressure mtangazaji. Akanambia kwa nini waambie watu? Nikamwambia hapana, nitasema baadaye. Nguo ya harusi tutafanyeje? Akaniambia nguo ya harusi kuna dada mmoja nikakutana naye akanielekeza kwa rafiki yake. Kwa kusema kweli kuna watu wengine mimi tabia zao huaga zinanishinda. Lakini Mungu kama kapanga riski iwe iwe inakuwa tu. So vitu vingine mtu anaweza akaja yaani kukrostisha kwa kitu kidogo tu cha kusababishiwa. Lakini mimi nilijiongeza kwa sababu baada ya kutafuta nguo ya harusi nikasema ni gharama, mimi sijui, kwa sababu ni ndoa ya serikali, tunaenda kufunga serikalini. Kwa sababu niliuliza akaniambia utajua mwenyewe uvae shera, uvae dera, uvae gauni, utajua mwenyewe, lakini unachotakiwa uwe smart. Nikamwambia sawa, hakuna neno. Tukaenda kwa fundi kwa mdada nikawasiliana naye, ni maeneo ya Sweet Corner, sijui maeneo ya Sweet Corner. Huyo mdada ndo anapatikana huko. Tukawasiliana, alikuwa anatuelekeza. Nikachagua kitambaa, nikamwelekeza na mshono. Ona mtangazaji, binadamu tulivyo. Kila kitu. Haya, tukaondoka. Kesho naenda kufunga, kesho kutwa naenda kufunga ndoa. Naomba nitengenezee hiyo nguo haraka. Akaniambia alivyonitengenezea si ndivyo vile. Yaani alinitengenezea kama naenda kwenye stand off. Yaani kama mtu ambaye umealikwa sherehe, kwa unavaa gauni lakini mradi tu iwe sawa. Sio ya kuonyesha kwamba huyu anaenda hata kama anaenda kufunga harusi hivi. Unajua kuna muonekano fulani ambao one time moja kama mtu unapendeza, mtu anasema unaenda kufunga ndoa. Katoka, nikampigia simu akamwambia liko tayari. Tukaenda kwenda kuangalia hiyo nguo. Nilichukua tu, tuligombana lakini Patrick akasema hapana ichukue. Nikaichukua. Kesho yake inabidi tufanyaje? Tukafunge ndoa asubuhi. Ile nguo siwezi kuivaa. Nilivaa mimi, yani sikuivaa kwa sababu sikupenda ilivyokuwa, vile nilivyokuwa nataka haikuwa. Kwa mimi nilikuwa na wakati Patrick yuko Italy, nilikuwa huyo shangazi yangu mke wa mjomba wangu ni mtu ambaye ana biashara zake madera na madera kutoka Mombasa, yani nguo mzuri mzuri, magauni mazuri safi kabisa, ukivaa unapendeza. Basi mimi nikamwambia sikiliza nikwambie, mimi siwezi kufanyeje kuvaa ile gauni.
Akaambia vaa, nikamwambia sivai. Kwa kuna gauni langu moja zuri. Kikuonesha picha baadaye hapo utaona. Nikasema hili linanifaa. Nikavaa nikajaribu, nikamwambia Patrick nimependeza, akaniambia umependeza sana. Sawa. Nikampigia yule mama kule tunapenda kufunga ndoa. Akaniambia haina shida, vaa nguo yote ile, nataka upendeze. Nikamwambia sawa, kweli. Nikawasiliana na bodaboda. Tulipanda bodaboda. Yeye alivaa suti, mimi nilivaa yale wanaita magauni ya Kisomali, madera ya Kisomali. Yeah.
Labda umuoneshe mtazamaji.
Yeah, nikisema madela ya Kisomali wale ambao wanaupenda hii hapa. Kwa hiyo Patrick alivaa hii suti na mimi nilivaa, Patrick alivaa hii suti na mimi nilivaa hivi. Ya, akasema sawa, ina shida. Kuna madereva wetu wa bodaboda ni Musa na Sele ndo alitubeba. Mtangazaji, tulipanda bodaboda bibi harusi na bwana harusi saa 12 tukaelekea kufunga ndoa. Tulipofika kule kuna foreni. Kwa kama kuna foreni tunajipanga. Mnafika kwanza kuna sehemu mnakaa pale ndani. Unajua sehemu za serikali kuna sehemu maalum ambazo unaweza kabla kuonana na mtu unakaa unapumzika. Kwa hiyo tunatoka tunaenda kwa namba, nikamkuta mdada mmoja hivi naye alikuwa ameolewa na Australia, kwenda kufunga ndoa. Kwa hiyo tulifunga naye ndoa siku moja, wakaanza wao, baadaye tukafuata sisi tukaulizwa mpo tayari? Sasa kumbuka ukikosea jina moja kwenye cheti kile ni shida. Kwa akasemaje wakati wanaendelea na process za kutaka kutufanyia mpango ili tukiingia kule kila kitu kiwe sawa, wakasema cheti kimekosewa. Baada ya kuniandika mimi ni mwanamke, wakaandika mwanaume. Kwa hiyo kabla tujaingia kule ndani, namshukuru sana yule mama na namshukuru sana, Mungu ambariki. Aliniambia hebu njoo hapa imekosewa hili jina. Kwa hiyo ikabidi ibadilishwe, tukasubiri. Zamu yetu ikafika. Basi tukaenda tukaingia ndani sehemu maalum. Na pete zangu na ana pete zake. Tulinunua pete za ndoa ya pale Magomeni Usalama. Kaziweka. Kwa nikaulizwa masuala ya mashahidi. Nilikuwa mimi peke yangu na mzungu basi.
Ukwenda na shahidi.
Mashahidi walipatikana pale pale. Na mimi nilipenda iwe hivyo. Kwa sababu sisi kushirikisha mtu yoyote, si nilifanya kama surprise. Kwa hiyo hata ndugu mwenyewe sikumwamini katika vitu kama hivyo, kwa sababu kuna maisha ambayo nimepitia najua. Kwa nikaa nimejifunza. Basi Patrick, swala la ndoa likaanza kupita. Tukaapishwa. Na mimi nikaapishwa, nikamvisha pete naye akanivisha pete. Makofi yakapigwa. Ila kuna kitu aliulizwa, utaongeza mke wa pili wakati yeye ndo anaapishwa pale? Alisema hapana. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hapana. Sijui hapo umenielewa. Kaja kwangu. Umekubali? Gift Shedrack Mnyawami kaambia yes, nimekubali. Nimekubali kabisa. Haya, ndoa ikapita. Baada ya ndoa kupita, sikaisha. Nilichoambiwa pale nitakuwa mkapige picha. Sasa nikasema picha tena ya nini? Kumbe wao wana maana yao. Jamani, tusizalau tunapoingia sehemu kama hizo za serikali, mnapoambiwa kitu inabidi ufanye. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi sasa hivi ndo nakuja kuona maana yake na faida ya picha. Pale mnapotoka kufunga ndoa mnaambiwa mpigwe picha kwa sababu. Sababu ndo kama hizo ambazo mbele nitazielezea. Basi tukaondoka, tutoka pale tukaenda sehemu stationary. Tukafika watu wanatuangalia. Tukavaa suti, mimi nimevaa dera la Msomali. Believe me. Ni ngumu kuamini. Yeah. Tukafika pale nikaongea na yule kaka. Sasa yule kaka naye kabaki kadua. Ngamba sisi tumetoka funga ndoa, tumeambiwa tunatakiwa tupige picha. Hivyo hivyo nikamwambia aya sawa. Tukapigwa picha. Baadaye tukaondoka tukafunga safari, tukarudi nyumbani. Tukapiga mabodaboda kipindi hicho wanatusubiri. Bibi harusi na bwana harusi.
Kwa nini mliamua kutumia usafiri wa bodaboda?
Ndugu mtangazaji, uelewe kabisa kwamba wenzetu wanajali muda. Alafu wao wanaangalia kwamba kitu kifanyike, usiangalie kiko vipi. Na mimi nilikuwa namfanyia hivyo kwa sababu kwa nini nijioneshe mimi na makuu wakati sina makuu? Naambia baby, tukifanya hivi itakuwa ni gharama, kwa sababu tunafanya kitu cha gharama, lazima tuishi kwa bajeti, twende kwa bajeti. Kwani hii bodaboda baby wewe, kwa sababu umevaa suti huwezi kupanda bodaboda? Anasema, niente problema. Yaani hamna shida. Ambapo kweli. Sasa watu wakasema, ni kweli unampandisha mzungu na suti kwenye bodaboda? Nikamwambia hamna shida. Kweli wakatusubiri. Wale watu nao walivuna hela zetu, lakini walichokuja kunifanyia kweli acha tu. Tukapanda na boda zetu, bibi harusi na bwana harusi yao. Nakumbuka Patrick alikuwa mbele, mimi nyuma.
Tumetoka Magomeni kufunga ndoa, tunaelekea Mbezi mwisho. Tunashuka tena pale, tunaelekea Mbezini. Tukafika na bodaboda paka nyumbani. Pale kwenye room yetu ambayo tulikuwa tumepanga. Hata mama mwenye nyumba yangu hakujua chochote, baba mwenye nyumba yangu hakujua chochote, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua hilo swala. Lakini nilibadilisha nguo nikamaliza, nina mama mkwe wangu naye. Kuna siku tushaikwendaga na Patrick, huyo mtoto wangu mwingine, nishampelekaga. Na hata yeye pia nilimfanyia surprise, kampigia kwa sababu Patrick nilimwambia natamani siku moja twende kwa mkwe wangu. Mimi mkwe wangu ananipenda na mimi nampenda.
Yaani kwa mkwe wako ambaye
Mkwe wangu yani kwa mama wa ex boyfriend wangu ambaye ni marehemu sasa hivi. Yeah. Basi nikavaa traki, nikasema sasa nataka tufanye party. Hiyo party sasa. Akasema haina shida. Nikatoka pale kwa baba mwenye nyumba yangu nikamwambia, hey, hi. Ambao Gift. Nikamwambia nimefunga ndoa. Hii, umefunga ndoa mbona hujasema? Nikamwambia wow, kila mtu akawa ananipongeza sana. Kuna sherehe, tunafanya party. Kwa sababu hela siipo, kwa kila kitu kinanunuliwa haraka haraka. Tukatoka tukashuka tukaenda kwa bibi Mbezini. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni mbali. Ni mji mpya kule kwa Mzee Mbuya. Tukatoka zetu mdogo mdogo tunatembea, bibi harusi na bwana harusi. Naye kashabadilisha zile suti. Amefanyaje, amevaa nguo za kawaida. Tukafika kwa bibi. Ila bibi nilimdokeza kidogo kwamba naishi Friday bibi tutafanya. Tukafika pale sasa watu wananiangalia, Gift mbona umependeza sana? Nakuaje? Kwamba hey, una pete. Si hii una pete, ngamba nimefunga ndoa. Tukafika pale nikaongea na bibi, bibi mimi nataka tufanye kasherehe kadogo, tupike chakula angalau tufanye kama kasadaka. Tunafanyeje? Mimi sina rafiki wa kike katika maisha yangu. Nikiwa na rafiki wa kike inategemea. Na sipendagi mtu anizoee kama sitaki kumzoea. Nikamwambia bibi napita natangaza. Kwa nikapita anza kupita maskani kwa washikaji. Na maskani, kuzungumza maskani sio maskani eti mtangazaji sijui hapa na pale. Naenda sehemu moja baada nyingine, jamani mimi leo nimeolewa, kwa kuna kasherehe pale karibuni, tule chakula, tushiriki pamoja. Nikatoka nikaenda Mbezi kwa mabodaboda, nikaenda kwa wale madereva vilikuu pale, kuna mshikaji wangu mmoja yupo, nikaenda kwa nikawa natumia bodaboda, nenda nawaalika. Sikuamini, bibi yangu na mtoto wake naye ni marehemu, alikuwa anaitwa Maria Mele, alifariki. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukapanga mambo ya kupika chakula. Majirani wakaalikwa. Ikabidi bibi sasa afanyeje? Aalike watu. Yaani huyo bibi yangu, nikizungumza bibi yangu ni shangazi wa mamangu, lakini alinilea mimi nikiwa mdogo. So sana. Kwa ananifahamu, watu wakawa wanampongeza, hongera jamani, umemkuza huyu mtoto mpaka haja anakuja kuolewa katika mikono yako, hongera sana. Kwa hiyo kuenda kununua mchele, wakati mimi naendelea huko kutangaza tangaza kuwatafuta watu mchele, watu walienjoy. Masufuria kama mawili au matatu nakumbuka. Boda boda zilijaa, walijaa watu wengi, sema sasa pale kuna ni duka la boda boda. Akapigiwa mtu simu, akaja mpiga picha, tukapiga piga picha pale, tukaenjoy washikaji, tukaenjoy, baadaye tukaondoka. Mtangazaji maisha akaendelea, tukaanza maisha mengine tena ya ndoa. Ndani ya ndoa tukawa tunaishi. Nakumbuka tulikuwa tushafunga ndoa ndio tukaondoka. Yeah, Patrick aliondoka baadaye baada ya kufunga ndoa.
akarudi Italy.
Akarudi Italy.
Hapo mmekaa muda gani kwenye ndoa?
Tulikuwa tumekaa kama mwezi hivi au wiki, sikosei.
Kipindi chote kilikuwa ni amani, vurugu zilikuwa zijaanza.
Hakuna vurugu, yani ni maisha matamu, amazing life. Maisha mazuri sana. Jamani kuna maisha mazuri. Acha, unasahau kama kuna kufa hata kuna shida. Kaondoka nikaa naishi mwenyewe. No. Ni ngumu kwa samahani kama nitakuwa nakuchelewesha kujibu maswali yako. Nakumbuka baadaye yes, tukafanya mpango wa visa. Kitu kama hicho, no, sorry. Aliondoka. Alivyoondoka nikaa naishi huko. Kwa tukawa tunawasiliana. Baadaye akarudi. Tuka tunafuatilia mambo ya nani? Mambo ya visa. Kwa sababu mara kwanza mimi walinikatalia. Alikuwa ashanitumia tiketi, ashanitumia kila kitu. Lakini mwisho wa siku nikaenda ubalozi wa Italia, walinikatalia. Waliniwekea alama fulani kwenye passport, nimesahau kuja nayo. Nililia sana, sana. Nilifanya kila kitu ambacho walikuwa wananiambia nifanye, lakini mwisho wa siku napeleka yale makaratasi, wameniambia visa yako imekataliwa. Nililia, nikampigia Patrick, nitoka nje, nenda na driver taxi, nilibeba hadi begi langu kila kitu. Driver taxi ambaye usilie, sasa tutafanyeje?
Akamwambia kwani shida ni nini? Nipe niongee nao. Akaongea nao, lakini mwisho siku ikashindikana. Nikarudi nyumbani. Kule tiketi kaa imeenda. Kila kitu kika kimekwenda. Pesa za kumlipa boda boda ye ikameenda, kwa sababu nilikuwa na mpango naenda na boda boda airport. Lakini pale kule ubalozini kule boda boda hazifiki, toka jasho choka. Basi karudi, lakini namshukuru Mungu alikuja. So yeye mwenyewe alivyokuja tu mambo yakawa safi. Tukashughulikia mambo ya visa, mambo kila kitu, tukaenda pale ubalozini, yeye ndo alikuwa anashughulikia kila kitu. Kumbe mtangazaji, mimi ndo nikajua kumbe ukifunga ndoa na hawa watu visa unapata bure, ulipii, alafu kusafiri sio kazi rahisi. Mimi kuwaga nachukuliaga kawaida tu. Alivyokuja mambo yakawa sawa, nikagongewa visa, akamwambia njoo tie saini, nikatesa saini, sikuamini. Watu wengi mle ndani walikuwa wananishangaa. Lakini nikasema kumbe mimi siku ile walivyonikatalia visa ningeongea mbovu, ningetukana, labda ningefanyeje. Kumbe maskini huenda kweli ilikuwa ni kipimo tu cha Mwenyezi Mungu kunipima. Kwa sababu nchi za wenzetu wana sheria, huwezi ukakurupuka kila slice hivyo. Kwa hiyo kule baada ya kufunga ndoa, ile ndoa kama imekaa imenifungulia milango. Tukagonga visa, kesho yake tukarudi nyumbani. Na hisi ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Nikamwambia baby mimi sina viatu. Akasema natakiwa uvae viatu vya kudumbukiza kwenye ndege, kuna baridi kwa sababu kuna ice hivyo, afu wewe hujawahi kwenda. Kwa hiyo vaa viatu. Haya. Basi ile siku nikasukasuka nywele, kila kitu, nikaenda Mwenge nikatafuta begi, kila kitu. Tukapanda gari, tukaondoka. Tukaelekea airport. Wakati nafika airport nilijisikia uchungu sana kuondoka, unaacha nchi yako, unaacha ndugu na jamaa na marafiki. Niliumia, lakini nikasema haina shida kwa sababu ni kitu ambacho mimi pia napenda kuishi sehemu tofauti. Pale nilikutana pia na zoruba kwenye kuingia ndani. Huku mwanzo tuliingia vizuri, lakini kule ndani kwenye kusachiwa kwenye masuala ya mizigo nilipita. Sasa kwenye mambo ya kutoa passport sijui nini kwa Patrick alitumiwa tiketi. Unajua kukata tiketi huku pia ni bei. Kwa hiyo waga anafanyaga na akija huku anakata tiketi, anatuma tiketi kule, kwa huko anachukua, anatoa tu, kwa anaenda stationery anatoa. Kwa hiyo katika kutoa passport yangu mimi na passport yake akatoa, akaniuliza huyu ni nani? Nikamwambia huyu ni mume wangu. Nimefunga naye ndoa. Mnaenda wapi? Nikamwambia tunaelekea Italy. Funga naye ndoa lini? Nikaelezea kila kitu. Sasa maswali yakawa mengi, yule mzungu akawa kama anaona muda unaenda, kwa nini maswali yanakuwa mengi? Akamwambia sasa inabidi, kwa nini tiketi, why no go and return? Kwa nini hauna tiketi ya kwenda na kurudi? Kwa Patrick akawa amesimama, ikabidi nimwambie. Akasema no, huyu ni mke wangu, kwa nini arudi? Akasema basi sawa. Nikamwambia basi sawa, naomba niwaoneshe dokumenti zangu. Ikabidi nionyeshe vyeti vya ndoa na dokumenti zingine. Akasema subirini. Akachukua akaingia ndani, baadaye akarudi na mdada mmoja sijui ni afisa yule. Wako vizuri. Wakasema basi haina shida. Ila sasa wewe mwenyewe utaenda kupambana nao huko Dubai. Ukifika Dubai utajua mwenyewe kitachotokea. Nikamwambia sawa. Tukaondoka mpaka juu, tukakaa tukasubiri muda ufike. Sasa nikasema mimi sijawahi fika, unafanyaje huko airport ndani huko? Sasa kila mtu akawa ananiangalia mimi. Sasa wakati mwingine nasema kwa sababu ni mzee, lakini nikasema hamna shida. Kwa hiyo ananishika, unajua yeye tuna enjoy, yani tayari moyo wangu nisha waacha kwake. Wakati ukafika wa kupanda ndege, tukaondoka, tukaingia kwenye ndege. Nakumbuka ile siti ya dirishani, nikakaa siti ya mwisho. Tulipanda Emirates mpaka Dubai, tulifika Dubai I think by saa 9, ilikuwa kama saa 9 hivi ya usiku. Tukakaa msielewi. Lakini pia nilikutana na kipengele ambacho acha tu. Muda ukafika pale asubuhi, mpaka wafanyakazi wanakuja wanafanya usafi, ndio ndege ikafika, tukawekewa kwenye dirisha, tukafanya nini? Tukaondoka. Kwa hiyo wakati tumeondoka, tukafika Italy na nafikiri ni saa 8. Ila mvua ilikuwa inanyesha. Kumbe ukiwa kwenye ndege uone kama mvua inanyesha. Kwa wakati ndege inakaribia kupaa, ndio inakaribia kushuka, nikaona oh, kumbe kuna mvua. Kwa nikaa nimeshangaa mandhari, ulishazoea huku. Huku ndege ikiwa inakaribia kushuka unakutana na combat za bati. Bati kule ukishuka airport unakutana na mamiti first, kwanza unakutana na mamiti hivyo. Tukashuka, rafiki zake wakaja wakatupokea pale. Walivyotupokea tukaondoka paka nyumbani.
Hiyo sehemu ambayo alikuwa amefika, jamani, jamani, yani kusema ukweli jamani tu tunaambizana tu ukweli. Hiyo sehemu tuliofikia tu, marafiki zake walikuja kutuchukua na gari. Tukafika mpaka sehemu alikuwa amepanga sehemu moja mji unaitwa Crema. Italia huko Crema. Yaani lile lijumba niseme kama ni sehemu ambazo yani sehemu za kawaida, mtu ambaye ana uwezo mdogo unaweza ukapanga, mtu yote anapanga humo ndani. Ni lidungu fulani hivi kama liduara fulani, kama naweza kusema ile nyumba ina mfano wa mtungi. Niliogopa. Tukaingia. Tulivyoingia, ninavyovisema nilivyomfanyia ni kweli, na hata kama najua atasikia na habari zitamfikia hana shida, ni kweli. Tukafika pale. Sasa mimi naogopa, tukaingia ndani. Jamani huko ndani. Yani nakumbuka kulikuwa kuna kitanda na kabati na viti viwili pale jikoni. Yani simple kama mtu ambaye amehama. Unajua kama ligofu fulani, kama lisinagogi fulani hivi. Sasa mimi nikasema ndio unakaa? Akasema naishi humu. Hey, ndio naishi humu. Takaa hapa.
Wewe ulijua ni utakuta maisha fulani hivi.
Oh, amazing. Unajua the way jinsi tulivyokuwa tunaishi huku. Akasema basi sawa. Tukaanza kuishi. Akasema sasa kwa sababu tulikuwa tumefika, njaa inauma. Kwanza mimi naogopa njaa. Mimi ni mwoga wa njaa vibaya mno. Yaani mimi naogopa. Nikisikia njaa, akasema twende tukale. Haya, paki paki nguo. Jamani yule baba mle ndani, yani kama vile alikuwa anafuga mende, sijui ni mikaratasi yamejaa. Mimi ni mtoto wa kike, unapoingia ndani lazima ufanye usafi. Kuna sehemu yule baba alikuwa ananikataza nisifanye usafi. Sasa kwa nini nisifanye usafi? Kumwaga nguo, akasema ni hizi nguo hizi usitegemee utavaa. Sasa wakati alikuwa akija huku, kumbe hizi nguo ambazo ananunua hizi sijui kachakacha nguo za vitenge. Watu kumpa, akifika kule zile nguo havai, anazisunda. Kwa katika kupekua pekua mimi nikazikuta, nikasema hii nguo ndo umeisunda huko. Akasema hivyo. Nikasema okay, hamna shida. Tukatoka twende tukale.
Hiyo sehemu ambayo alikuwa anakukataza kufanya usafi kulikuwa kuna nini?
Kuna kabati. Sijajua lakini nitakwambia baadaye.
Ni sawa.
Baadaye tukaondoka, akampigia rafiki yake simu. Alikuwa hana gari.
Anaishi Italy lakini hana gari.
Patamu hapo. Ila alikuwa anafanya kazi kwa anatumia gari ya kampuni. Yeah. Tukaenda sehemu inaitwa supermarket moja inaitwa Economic. Economic. Yaani humo supermarket kuna kila kitu. Sasa mimi nilikuwa naona kama anaenda kuniua, maana hata sielewi tunapoingia. Ikafika sehemu nikamgomea. Nikamwambia mimi njaa inaniuma, tunaenda tunakula wapi? Mimi njaa inaniuma, tunaenda tunakula wapi? Mimi siwezi. Tunaenda tunakula wapi? Kwa tukawa tumegombana. Huwezi amini mtangazaji, nililala katikati ya nilikaa katikati ya barabara, bora nigongwe nife. Kwa sababu gani? Mbona simuelewi elewi sasa? Nafanyaje? Basi baadaye akasema twende, tukaingia ndani. Rafiki yake akaja akampigia simu akasema huku Gift bwana, yani kilichomtokea hata simuelewi, sijui hata imekuwaje. Nikamwambia mimi mwenyewe hata simuelewi. Tukaingia supermarket tukala chakula. Tutoka hapo tukarudi. Maisha yakaendelea. Maisha yalikuwa yanaendelea, kule kuna baridi bwana. Huku nilikuwa sijawahi kushika ujauzito. Mimi pia na matatizo ya chango. Sometimes chango linanisumbua. Basi tuka tunaishi maisha yetu, siku moja tukagombana. Tulivyogombana. Kwa hiyo baada ya kufika nikamwambia naomba niongee na ubalozi wa Tanzania. Wakati naongea nao akaniuliza maswali. Mabalozi wetu wanafanya kazi vizuri na wanatujali kusema kweli. Wako vizuri sana. Nikawasiliana nao wakaniuliza umekutana naye wapi, ilikuwaje, ukakubali vipi kaka kuoa? Yaani unasema kila kitu kwa wanakudumbukiza katika system kwamba kuna mtu wetu amekuja huko. Kwa akawa ananiambia chochote kitachotokea niambie. Tuambie, tuambie, ngambia sawa, hamna neno. Maisha kaendelea tunaishi. Siku moja tulipishana kwenye masuala ya kula. Jamani, unajua vyakula na vyakula ni tofauti. Mimi nilikuwa nashindwa. Kwa vile vyakula vikawa nishinda. Nikamwambia mimi sihitaji kula hichi chakula. Akaambia unataka kula nini? Nikamwambia mimi siwezi. Unajua hata kama mtu kitu hawezi na wewe unaona labda huna uwezo wa kumnunulia kwa muda ule, basi jaribu kumuendo, kuwa na kauli nzuri. Lakini alianza kuniambia this is my country, this is not Tanzania. Kipindi hicho kulikuwa tuna rais wetu ambaye ametutoka. Akasema unadhania hii ni nchi ni ya rais wako hii? Hii sio nchi ya rais yako. Hii ni Italy, hii sio Tanzania, utaishi vile ninavyotaka mimi. Nikamwambia sawa. Huku na huku akaanza kuongea, anaongea shiti. Tulikuwa tumetoka kupika muda huo. Kulikuwa mafuta yamepoa. Alafu kulikuwa kuna matunda. Nikachukua mafuta yale nikamwagia nayo kutokana na maneno alikuwa anaongea ni mazito. Yaani ananiuma, unajua kwamba sasa na maana ananinyanyasa kwamba nipo Upo katika nchi yangu, utafata vile ninavyotaka. Hii sio Tanzania na hapa hakuna rais wako. Mimi yale maneno alikuwa ananiuma sana.
Kamwagia mafuta.
Nikamwagia mafuta lakini alikuwa shapoa.
Hayakuwa ya moto.
Alikuwa sio ya moto. Nikachukua na matunda nikamwagia nayo. Sasa utapigana na mtu mzima kama yule? Lakini huko mbele tulipiganaga. Basi ikawa amekasirika. Unajua kule wana sheria eh? Amekasirika, akawapigia marafiki zake. Wakaona kama mimi na matatizo. Nikamwambia mimi naondoka, maisha siyawezi. Kule kuna sehemu watu wa kujitolea, ni kama shirika fulani. Wakati natoka mimi na mabegi yangu nikakutana na kaka mmoja Mnigeria. Wakanisaidia. Wakati nashuka na mabegi. Wakanambia amekufukuza, nikamwambia, wakaniambia kuna sehemu ambayo tunaweza kukuchukua tukakupeleka. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Sandra, kwa sababu nilifika kule nilikuwa nasoma, nilikuwa nasomea Kitaliano na kuendelea pia na masomo pia mengine.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, bado tupo na mrembo huyu ambaye ameyapitia mengi sana kutokea Tanzania kwenda Italy, mengi yalitokea, lakini kuna kitu kimebadilika. Tumeamua kubadilisha location ili tuweze kupata picha nzuri. Bila shaka unaona picha imebadilika, muonekano wa mwanzo na wa sasa ni tofauti. Tumeamua tuje sehemu nyingine ili tuweze kupata picha kali. Anyway, endelea kutupa simulizi yako baada ya kutoka nje kwenda kutafuta hilo shirika.
Wakati nashuka nipo kwenye ngazi, hiyo sehemu tulikuwa tunaishi kulikuwa kuna Nigeria na watu wa mataifa tofauti, lakini Waafrika walikuwepo ambao ni wa Nigeria. Baada nashuka kwenye ngazi ya juu mpaka chini nikakutana na hao wakaka. So wakati nahangaika hangaika na mwenyewe sijui alikuwa na safari zake. Ni watu ambao inaelekea walikuwa wananifahamu. Sema kule unajua watu wasalimiane. Yeah. Kwa mimi nilikuwa navizia namsalimia na wenyewe walikuwa wananiambia ukiwa na huyo mume wako usitusalimie. Kwa wakati nashuka Patrick yuko huko ndani na yale mabegi, yule sijui alikuwa na safari yake kuniona, nikamuelezea, akaniambia unajua Kiingereza? Nikamwambia ndio najua. Akaniambia umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea Tanzania. Akaniambia huyu mume wako? Nikamwambia ndio, amenioa ndoa kabisa. Wewe ni mgeni hapa? Nikamwambia ndio, sina muda mrefu. Akaniambia sikiliza. Na nikamwambia naomba unisaidie. Akaniambia cha kukusaidia. Wakati huo nilikuwa na mwalimu wangu alikuwa anaitwa Sandra. Kwa nilikuwa nawasiliana naye kila kilichokuwa kinatokea. Kwa hiyo nikamwambia kuna mtu ambaye inabidi niwasiliane naye ili nijue atanisaidiaje.
Huyo Sandra alikuwa huko.
Ni mwalimu yeye alikuwa ananifundishaga.
Sawa. Vurugu zilianza kutokea baada ya miezi mingapi?
Kwani miezi, siku.
Siku chache zikaanza vurugu.
Na zile vurugu mimi nilikubali pia kufanya kwa sababu kauli alizokuwa ananipa kwangu mimi nilikuwa naona kama ananinyanyasa kijinsia. Ya, kitu ambacho nilikuwa sipendi, mimi unyanyasaji sipendi. Kwa hiyo nikapanda kwenye gari, Nigeria akaniambia panda gari haraka sana. Nikabeba mabegi yangu, nikabeba, nikadumbukiza kwenye gari. Nikaenda, rafiki yake akaenda akafungua geti kwa sababu kule wenzetu kidogo wameendelea mageti yao na nini? Yana kamera, nje kuna kamera. Kwa hiyo nikana jitahidi nijifiche ili asijue kinachotokea. Kwa hiyo nifungia kwenye gari nimekaa stand mbele, nimetia kama chini. Akatoka na spidi kama zote. Kwa hiyo akawa anawasiliana na huyo rafiki yangu Sandra ambaye alikuwa ni mwalimu wangu. So tukaelekea paka huko, akamwambia mnaelekea wapi? Akasema sasa hivi kuna sehemu tunampeleka. Ni kwa masista sehemu ambazo ni nadhani ushanielewa hilo shirika eh? Ehe, tukafika, tulipofika kule sasa ndugu yangu kumbe huko tulipoenda mimi nilikuwa nawasiliana pia na ubalozi nakumbuka. Huko tulipoenda tukafika sehemu nikasema Mungu wangu mimi sitaingia kufa. Ngamba kaka umenileta wapi? Akaniambia muda kuna msaada unaweza kukupata. Yaani unaweza kupata wewe. Kweli geti likafunguliwa, yani hilo ni full password. Kwa hiyo ukiingia umeingia. Ukitoka umetoka. Ila pia kuna shule, kuna watoto wanasomesha. Kwa hiyo ni sehemu fulani hivi ambayo mwenyewe unaelewa. Nikaingizwa humo, nikakaa ndani nika sijaingia. Baadaye akaniacha. Kwa hiyo kabla yeye yule Mnigeria kuondoka, akaniambiaje, huyu rafiki yako anakuja. Na akamwambia mimi namwacha naondoka, unakuja kweli? Akasema mimi nakuja, wewe nenda. Kwa yule kaka kama ameondoka. Kwa hiyo nimeipo katika ule mjumba sasa. Kwa tumekaa pale na watu nilikuwa ni asubuhi, wanafunzi watu wanakuja kuleta watoto wao, wanakuja kuchukua. Baadaye akaja mdada mmoja akaniambia unajua Kiingereza? Nikamwambia ndio. Unajua Kitaliano? Nikamwambia ndio, ila sio sana kidogo kipindi hicho. Haya, tukaingia ndani. Mara rafiki yangu akaja. Alipokuja akanikuta nimekaa pale na begi langu.
Rafiki yako alikuwa ni raia wa wapi?
Sandra yeye pia alikuwa ni Mrukraina kitu kama hicho, ila yeye alikuwa ana mume wake ni Mtaliano, ni mji mmoja na huyo mume wangu, my ex wangu, sijui niseme Akaniambia niambie imekuwaje. Ikabidi nimuelezee, akaongea na Patrick. Patrick wenzetu wana maamuzi sana. Akampigia Patrick. Wakati Patrick anaongea naye akamwambia, "No, wewe si mama kuondoka, atajua mwenyewe." Sandra akasemaje? Kumbe wewe ndio umeamua kuondoka. Nikamwambia, ikabidi nimuelezee, nikamwambia ni kweli nimeamua kuondoka, lakini sijapenda kauli zilikuwa ananipa. Okay, sawa. Na mimi nilishai kusikiaga kwamba unapoenda sehemu ugenini jaribu kuwa mpole, lakini jamani kuna upole mwingine haupaswi mtu uwe mpole, itabidi ujitetee hata kwa kauli. Tukaingia ndani, tukakutana na wale watu wadada, kwa kama kuna kilimeza fulani hivi tumekaa, wakawa wananiuliza maswali, wakaniambia kwa unaamuaje? Unataka kukatia tiketi uondoke au unataka nini? Nikamwambia mimi sio kama sitaki, nataka kuondoka, mimi nataka tuelewane. Haya ananifanyia asinifanyie, kwa sababu sina hata muda mrefu ananifanyia mambo kama ya kweli jamani. Kwa Patrick akapigiwa simu. Kipindi hicho Patrick anapigiwa simu, ana rafiki yake anaitwa Mimo, ana rafiki yake anaitwa Pelpino, ana rafiki yake ambaye alikuwa anafanya naye kazi, alikuwa anaitwa Franco. Ni mtu mmoja ambaye yuko pisi sana na yeye. Basi wale watu mle, wale wadada wale wa ndani niliowakuta wale na nyinyi Wataliano. Kidogo akawa anajua. Sasa walikuwa wanajua mimi sijui Kitaliano. Kwa hiyo Sandra anaongea, wanaongea, alafu Sandra anatranslatea mimi Kiingereza. Kabidi sasa hata kama kitu unajua ujifanye hujui ili ujue zaidi. Kwa nikaa mpole kutoka mimi nilikuwa na shida zangu. Basi baadaye akambembeza Patrick, Patrick akanipigia simu, uko wapi? Nikamuelekeza. Akamwambia njoo. Akamwambia muulizeni anataka nini? Anataka akatiwe tiketi aondoke, anataka nini? Nikasema mimi sitaki tiketi. Mimi nataka tuishi kwa amani, anielekeze kitu polepole. Lakini asianze kunipa kashfa kwamba hii sijui ni nchi yangu, utafuata ninavyotaka mimi, hii sio Tanzania na hapa hakuna rais wako, siogopi polisi, siogopi ubalozi, siogopi kitu chochote. Mimi niliumia, niliogopa. Baadaye alivyokuja tukaelewana, tukaondoka. Kweli akaniambia abebe mabegi. Wale dada akamwambia kwa makini. Sawa. Kumbe mwenzangu alikuwa amenikubalia tu kwa sababu. Lakini kumbe wale bwana wengine wana tabia mbaya, sizungumzii wote, ukifika kwao mtu anabadilika. Na sikutegemea. Kwa sababu gani mimi nilianza kuhamaki? Kwa sababu tulikuwa tunaishi huku ni tofauti na kule tulikuwa tunaishi. Tulikuwa tunaishi kabla ya ndoa ni tofauti na tulikuwa tunaishi kwenye ndoa. Ushafahamu eh? Tukarudi nyumbani. Akanibebea begi langu, tukatumbukiza kwenye gari, geti likafunguliwa, tukaondoka. Tumeondoka tukasasa tuna furaha. Kiufupi sisi furaha, mimi na Patrick tulikuwa baada ya kuingia kwenye ndoa, furaha yetu ilikuwa ni ya dakika 5. Akifurahi, unafurahi. Akichukia, nachukia. Basi tukarudi tukaanza maisha, tunatoka. Siku moja aliondoka. Alivyoondoka akarudi. Akaniambia Gift, inabidi nikununulie baskeli. Mimi tena baskeli. Haya. Kweli kweli huku natakiwa na gari na baskeli. Kuna sehemu ya parking kabisa. Kweli akanifanyia mpango wa baskeli. Kwa muda mwingine natoka, tunatoka wote, tunazunguka. Alikuwa na Phoenix zile baskeli kubwa. Ndio nilivyoona nikacheka, nikasema hii jamani huku. Akasema ndio maisha ya huku yalivyo, yani wanaishi kifalme. Umenielewa eh? Maisha yakaendelea, akaendelea, baridi kali, tukafika tu sasa kwenye baridi, baridi kweli kweli. Nguo mimi nilizoenda nazo ndo nataka niforce nivae, kumbe kule watu wanaishi kwa msimu. Kipindi cha baridi kuna vyakula special na kuna nguo special na viatu special. Mimi nang'ang'ania nivae vitu nilivyotoka navyo huku. Kwa tulikuwa tunatoka, nikaa nimevaa raba. Baridi niliunguza kuliko moto. Basi baadaye akaniambia ni mbishi sana, nitaenda nitakununulia viatu. Haya, tukatoka tukaenda supermarket. Tulivyoenda supermarket, tukafanya shopping. Ni mtu mmoja ambaye wenzetu wanaishi kwa bajeti. Hamna hela, mnaenda mnafanya shopping ya kila kitu. Tena kaangalia kiatu mimi akinitoshi tena nimekipenda. Kwa hiyo inabidi ufanyeje, uache namba ya simu ili watoe oda iende kule kiwandani. Unatengenezewa kiatu, alafu unafanyeje? Unapigiwa simu baada ya wiki. Unaenda unachukua viatu vyako. Kwa hiyo tukaishi katika maisha. Mwisho wa siku katika mambo yetu yale, mimi nikaanza kuumwa.
Mambo gani?
Mambo yetu yani.
Mambo gani?
Mambo yetu, nikizungumzia mambo yetu mtangazaji, mpaka ujue, si mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa. Tukajigijigi, tukajigijigi, mwisho wa siku mimi nikaanza kuumwa, nikanajisikia kama homa, sijui, yani sielewi. Kumbe mimba. Hapo sasa kuna mimba. Nikanatapika. Kila nachokula natapika, nilikuwa napendaga kula kitimoto. Yaani vyakula vyote nilikuwa napenda kula. Nilikuwa nishazoea, nikasa napenda. So katika ile hali ilivyofika, mimi sikutegemea kama ningeweza kupata ujauzito. Nikaa nashangaa.
Akaenda kanunulia kipimo. Alivyonunua kipimo akaniachia akaondoka. So alivyoondoka mimi nikaa nimeenda chooni. Nikapiga, nikakojoa, nimekojoa mkojo, nikapima. Nilipopima kaka kimetokea kimstari kwa mbali, kimoja kwa mbali kwa sana, kingine umekoza. Kwa sababu mimi naelewa, nikasema hii ni mimba. Patrick atafurahi. Huwezi amini mtangazaji, nilipiga magoti kule chooni. Nikamwambia Mungu asante. Mungu asante na kushukuru. Nikampigia simu kwa furaha. Alichonijibu akaambia, wewe una mimba wewe. Wewe una uhakika gani kama una mimba? Hiyo sio mimba. Mimba wewe utoe wapi? Ni mtu mzima, alafu hata kwenye mambo yetu yenyewe ndio hivyo, yani pako ujishughulishe wewe, kiukweli tuongee. Lakini namshukuru na Mungu, baridi na mimi pia lilinisaidia.
Baridi.
Baridi lilinisaidia kumpa motisha mzee, tofauti na huku Tanzania the way tulivyokuwa tunaishi.
Baridi na ilikusaidia vipi?
Kule kuna baridi, nikizungumza baridi ndugu mtangazaji usizanie hilo baridi unalijua wewe. Kuna baridi yani kiasi cha kwamba yani mtu atoki. Kwanza mnalala kwa chaji. Sawa eh? Kitandani kuna blanket ambayo umezungushiwa wiring. Alafu kuna blanket, alafu kwa pembeni kuna sufe. Sufi sijui sufe, wanajua wenyewe, wanaelewa mimi namaanisha nini. Chooni, jikoni, kila kitu. Hicho kitanda yani, nguo za kulalia, kuna viatu. Yani ni shida, ulisota kulamba mdomo. Kwa kuna socket tunachomeka kama chaji. Kuna namba 1, namba 2, kwa kwake na upande wangu na upande wake. Sawa eh?
Hiyo inaleta joto.
Vibaya, kuna namba 1 joto la kawaida. Kuna namba 2 sajakati. Kuna ile la mwisho kabisa. Kwamba ile joto yani paka kama huku da tunasema mtu analala hadi nje. Sio? Kweli akarudi tena. Wenzake akamwambiaje? Alirudi tuka tunagombana.
Kuna kitu hapo ningetamani kushare na Mtanzania.
Kitu gani?
Umesema baridi ilikuwa inakusaidia. Mzee mambo fulani alikuwa ni mpaka umbusti. Baridi ilikuwa inasaidia vipi?
Ukumbuke mtu mzima, mwanaume akishakuwa mtu mzima ni tofauti na wewe. Alafu wale wenzetu wanapenda sana kutumia madawa. Kwa dawa zile mimi nilikuwa naita plaster. Dawa ipo kama plaster, anabandika hapa kwenye ulimi kama dakika 5. Alafu mume wangu mimi alikuwa na matatizo ya pressure. Pressure nahisi na sijui sukari. Ni mtu mzima, kuna magonjwa ya kiutu uzima naweza kusema. Kwa sikuamini hata lile tendo mara nyingi tulikuwa tukifanya, mimi ndio nilikuwa najishughulisha zaidi. Alafu wenzetu wako real, najua wako very very good. Kwa zile kissing zao zile za kufanya ikakusaidia kuna ushirikiano. Kwa na lile baridi la kule mimi nikasema afadhali, kwa lile baridi kali linanisaidia. Unajua baridi jamani linasaidia. Labda tu wewe na matatizo yako umezaliwa hivyo una hata kizazi. Lakini hakuna mwanamke asiyezaa duniani. Si ndio eh? Basi akasema basi kama una mimba.
Kuna kitu sijaelewa.
Kwa nini?
Baridi ilikusaidia kitu gani? Yaani baridi ilikuwa inakusaidia nini? Ilikuwa inakusaidia wewe? Ilikusaidia wewe kupata ujauzito au baridi ilikuwa inakusaidia wewe kwa huyo mume wako?
Baridi mimi ilinisaidia kupata ujauzito. Yeah. Kwa sababu hata na yeye alikuwa akila zile dawa zake. Ah, mashallah. Tulikuwa tuna enjoy. Kwa mwisho wa siku nikasema hii
Kwa hiyo hebu tuweke sawa. Kwa hiyo kabla mjashiriki tendo la ndoa alikuwa anatumia anakula dawa.
hata huku Tanzania nilikuwa namuona alikuwa anapenda kula dawa kabla ya kuseksi, au mimi nitumie muda mwingi kumwandaa, kumuonesha ushirikiano. Lakini tulivyofika kule Italia, mwenzangu alikuwa anajaribu kunionyesha ushirikiano kupitia dawa. Kwa mimi
Kwa akila dawa anakuwa safi.
anakuwa safi kabisa, anakuwa vizuri, lakini uenjoy. Yaani uenjoy vipi? Labda wewe mwenyewe ndio hivyo unasema kama baridi imenisaidia, kwa sababu unajua kuna baridi mtoto wa kiume ambaye yuko rijali, mashine inakuwa inasimama kisawa sawa. Si ndio? Kwa kile kitu mimi nilikifurahia. Angalau ilikuwa ni usumbufu, ni ngumu mtangazaji. Sio kazi rahisi. Yaani sio kazi rahisi kumapproach mtu ambaye anakula dawa ndo awe strong. Lakini nikapata. Kwa nikapigia ubalozi nikawaeleza, nilivyoeleza na akamwambia rafiki zake, akaona haitoshi. Akamwambia kesho tunaenda hospitali.
Haamini kama ana uwezo tena wa kuzalisha.
Na hisi alikuwa anaifikiria hivyo. Yeah. Basi asubuhi tukaamka kuna baridi, tunagombana sasa mimi kuamka siwezi, baridi kali kweli kweli. Twende hospitali, tukaenda hospitali. Hospitali za wenzetu ziko tofauti na huko. Elewa eh? Tulipofika kule, kwanza alienda kununua kikopo cha mkojo. Kile kikopo unaenda kununua duka la madawa. Unakuwa unachukua unakwenda hospitali, unakuwa tayari ushakojoa ule mkojo wako upo mle, unafunga. Kwa unaupeleka. Kwa tulivyopeleka sisi, nikatolewa damu. Tolewa damu, wanatoa damu kule hatari. Mimba inapimwa kwenye kompyuta jamani.
Amini, yule ndo aliamini. Ile kuna kompyuta ndo aliamini sasa. Tukafika pale, tukapanga foleni, kaandikisha kila kitu, wenzetu wako very good. Sikufanya chochote, ndo kila kitu alikuwa anashughulika. Kaenda katika chumba cha kutoa damu. Nikamwambia sisi kule kwetu tunapimaga HIV kwa una ujauzito. Kwa tunafanyaje masuala ya HIV? Akasema hamna shida. Kumbe wenzetu wanafanya mambo yao, ni kwamba ukishatolewa ile damu, si mjamzito, unatolewa damu kama vichupa vinne nilitoa, nakumbuka hapo kwenye damu kubwa. Inaenda na iko kwenye kompyuta. Unapima ujauzito. Kwa hiyo na imani unavyopima ule ujauzito unapima magonjwa yote. Kule karatasi ikaja. Ilivyokuja ikaja vizuri vizuri kwa majibu, tukarudi nyumbani tukakaa kama wiki ndo tukarudi tena. Tunaenda kuchukua majibu, akanambia majibu yako haya. Gift, hongera mjamzito. Nikasema, asante Mungu. Yeah. So baada hapo shughuli kaanza, nilikuwa naumwa, nilikuwa natapika.
By the way, mara ya pili sasa baada ya kuhakikisha kwamba wewe ni mjamzito, yeye kwake ilikuwaje? Alifurahia sasa?
Well, alifurahia. Alifurahi kwa sababu ni mtu ambaye kwanza bado Patrick anapenda watoto. Yaani bado anajikubali. Sawa eh? Nikisema anajikubali bado hajajikatia tamaa ya kutoweza kwamba hatoweza kuzalisha kwa sababu ni mwanaume, ng'ombe hazeeki maini. Kwa hapo ndo purukushani zilipoanza. Kumbuka mimi ni mjamzito na mimba yangu imekuja ninaumwa, wewe mwenyewe unaelewa hali ya ujauzito, kila mtu anavyoibeba, mwingine anatapika, mwingine analala, mwingine yani anakuwa mkorofi, mwingine hapendi kula, mwingine hampendi mumewe. Kwa vitu vikaanza kubadilika, mimi naumwa natapika, Patrick naye akaanza kubadilika. Naumwa hapo natapika hapa, naletea kibeseni, naambia tapikia humo. Wewe unasema una mimba, tapikia humo. Tapika, sitaki kula hichi, unachagua chagua tu, unachagua chagua vyakula. Akawa anaanza maneno maneno sasa. Yaani akawa ananiambia maneno ambayo kunifanya mimi nisifurahie hata ndoa yangu, hata niweze kujijutia kwamba huyu ni mwanamume namna gani, wakati hatua tuliofikia ni hatua ya kufurahi. Ndio. Nikapiga simu kwa mjomba wangu, tukawa tunawasiliana, nikamwambia, akasema basi vumilia, haina shida. Nilikuwa nawasiliana na shangazi kwa sababu mjomba wangu ni mtu wa kusafiri, anaendaga huko nchi za Uarabuni. Akaambia basi ana shida. Akaniambia unanipigia tu makelele, nitakurudisha kwenu. Ikafika tu nawasiliana na ubalozi wenyewe. Mimi nikiongea na ubalozi, yeye asikilize. Yeye akiwa anaongea na ubalozi, mimi nitoke nikae pembeni. Na ubalozi nao ananiambia huyo, yeye wakati anaongea hataki umsikilize, toka kae pembeni. Sasa mimi hilo swala gumu, na mtangazaji mwenyewe pia mbishi, sikufichi. Siwezi, mimi naongea tu kwa wewe uko hapo. Alafu wewe uongee mimi nitoke. Wakati kesi yetu ni moja. Kitu gani kinaendelea? Kwa hiyo mimi inabidi niwasikilize watu wa ubalozi wa Tanzania jinsi wanavyonielekeza. Ngamba Patrick, naomba nipe tiketi niondoke nyumbani, siwezi maisha yako ya huku. Siwezi, naondoka. Siwezi, naondoka. Akasema hamna shida. Tukaanza kununiana. Patrick anageuka huko, anageuka huko, kama tuka tunalala kama kaka na dada. Amini nakwambia. Anageuka, yani ni hivyo, akana anifanyia mambo ya ajabu ajabu. Mara anaenda na anarudi na mikia ya wanyama wale wa polini kama wale mavicheche wale, nikimuuliza ananiambia yeye, unajua huu ni ulinzi eh. Mkia wa mnyama sijawahi kuona. Baada ya hivyo tu akaanza kuniwekea mikia kwenye kona ya mlango. Sasa mimi ni mtu wa maombi, napenda sana kuomba. Na napenda kuomba na nikiomba naomba kweli kiimani, naamini ninachoamini. Kwa usiku nikaa nikilala, nikaa namuona mtu anakuja, amevaa kanzu nyeupe. Kila siku yule mtu akawa ananisumbua, kila siku, kila siku, lakini haongei. Nikimwambia Patrick anakasirika. Siku nyingine nikaota nimewaua kama misukule. Kama misukule, yani nimelala lakini sikulala. Kila kitu kinachoona yule msukule alikuja anataka kunivunja sehemu zangu za siri. Mimi kaa naona. Kwa nikiamka nikamwambia Patrick ana mind. Siku ya kwanza, siku ya pili, ile tatizo linanitokea. Ikabidi nimwambie ndugu yangu mmoja anaitwa Emedi. Huyo ni familia upande kwa mama. Akaniambia basi jaribu kuomba, ile mara nyingi nakuaga hivyo labda kwa sababu huko mazingira ya kawaida. Kaza sasa siku nikilala natapika. Anisaidii kwa chochote, tendo la ndoa tufanyi. Nikamwambia Patrick basi hata nikumbatie. No, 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 don't touch me. Unajua mtu ambaye amebadilika ni alibadilika. Nikasema sasa na mimi nataka kuondoka Tanzania.
Ilikuwa inapita muda gani hamjafanya tendo la ndoa?
Baada shughuli ya mimba kuingia, habari ikaishia hapo.
Ashamaliza kazi.
Si mwenzangu, hata sijajua ndio ilikuwa hivyo. Basi prosesi zikaanza za tiketi. Nikamwambia mimi nataka kwenda nyumbani. Nikiondoka sirudi tena huko. Mambo alikuwa ananifanyia mengine, jamani mtanisamee, siwezi kusema nitakuwa kama vile nawazalilisha wanawake wenzangu na nazalilisha hata wanaume, lakini itabidi nizungumze ili wenzangu pia wajifunze. Ndio eh?
Wakati mmoja mimi nikajitahidi nikamapproach, tuna enjoy, tunatoka, nafanya mazoezi. Mwenzangu alikuwa akitoka harudi. Akitoka asubuhi harudi. Kimpigia simu, don't control me. Utaishi vile ninavyotaka. Hii ni nchi yangu, sio nchi yako. Kwa zile kauli zikawa napenda kuzirudia, nikasema kumbe unaninyanyasa kwa sababu hapa ni nchi yako, si ndio? Ngoja sasa nikuelekeza kwamba mimi kwetu sijaua na uwezo wa kurudi. Yaani maisha ulionikuta nayo siyaogopi, naweza kuishi. Basi baada hapo shughuli ikaendelea. Siku hiyo tukalala. Tulivyolala tukawa tunaonesha ushirikiano. Alijitahidi siku hiyo. Sijui aliamua mwenyewe anajua. Sasa baadaye akapigiwa simu akaondoka. Alivyoondoka akaenda kwa marafiki zake. Mimi nimelala pale ndani usiku. Sasa mimi napiga simu. Alikuwa anaonekana mtu ambaye amelewa. Alafu rafiki zake ananipigia simu, ananiambia, anapokea simu ananiambia unamtaka Patrick nini? Patrick kalala. Kwa kuna kitu ambacho kwa kinaendelea. Lakini Patrick alivyorudi nikamuuliza, Patrick, kwa nini umenifanyia hivi na hivi? Akanambia, wewe unani control, control, unani command command. Ni mkorofi baba, ni mkali kweli kweli. Ila ukimwona kama ulivyomuona ni mpole sana, ila sio mtu mzuri kivile, yani kwamba ukimkorofisha. Nikamwambia Patrick, mimi nataka kwenda nyumbani. Akasema sawa, utaenda nyumbani. Ukishaenda nyumbani alafu utarudi.
Kabla hatujafika mbali, umesema alikuwa na marafiki zake kama wanakunywa pombe, alafu ukawa unahisi kama kuna kitu wanafanya.
Kwa sababu rafiki yake ndo alipokea simu.
Okay. Ulikuja kugundua ni kitu gani walikuwa wanafanya huko?
Well, kwa sababu gani nilihisi kitu? Kusema ukweli, yule baba yeye kwa sababu amenifanyia ushenzi na mimi sasa namzalilisha ili wengine wajifunze, kwa sababu sisi wanawake tuna siri, lakini wakati mwingine kuna vitu nakutana navyo mtangazaji, huwezi kuwa siri tena, kwa sababu kama hivi yule baba kwanza alikuwa na tabia, ukifanya naye mapenzi lazima umboost. Unaelewa nikizungumza masuala ya kumboost? Na hata kwa katika dalili zile mimi nikaona da, hii shughuli ikabidi nishirikishe ubalozi wangu. Wakaniambia usije ukakubali akakufanyia hicho kitu. Kwa kile kitendo na boost, na hiyo ilikuwaga toka Tanzania, lakini mimi nikanachukulia masiasa tu kufika kule ndio ikazidi ile hali. Kutaka kuseksi unamboost. Ushamfahamu?
Kivipi?
Niseme
Tumia lugha nzuri.
kuboost kwamba lazima umpige starter. Yeah. Kama mimi kile kitendo nika sipendi, nika najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nachukua tayari ukashako mume wangu, kwa nini ananifanyia hivi? Yeye anakwambia mimi na enjoy. Lakini mimi nilikuwa nachoka. Yeye ubalozi kule nikipiga simu kaka moja jina lake nimelisahau. Sijui anaitwa Allen, sijui nani, kana mwambia akaniambia usikubali akufanyie. Nikamwambia sawa. Lakini mimi nimechoka hii hali toka Tanzania. Nikamwambia yeye, kwani ulikutana naye wapi? Sasa maswali yakaanza. Akasema hao ndivyo walivyo. Sio wote ila baadhi ndivyo walivyo. Si mume wako umekutana naye wapi? Si umekubali? Huyo ndivyo alivyo, ila usikubali akufanyie. Kweli siku moja nimelewa, kunywa waini, tukaingia katika ile kitendo. Akananiambiaje, wewe unaweza kunani? Nikamwambia mimi sijawahi. Kwa akaniambia ni boost. Na boost. Nikimboost akipeleka huko panani pangoni huko ndo mambo yanakuwa safi. Sasa kumbe bwana jamani, kumbe ukikubali kumboost na una boostiwa. Mimi nilikuwa sijui. Sasa naona na mimi ananiboost. Nikasema Mungu wangu mimi siwezi. Nikasema kumbe ndio maana yule kaka aliniambia nisikubali. Akanambia sasa unavania unavyonifanyia hivi, sinatakiwa naone kufanyie. Si ushirikiano. Mbona tuna kiss? Nikasema sawa, hamna shida. Fresh. Kweli nilikuwa najaribu kufanya lakini ilikuwa inagoma kupenya. Ilikuwa inagoma kuingia. Sababu sijawahi kufanya hicho kitu. Basi ikashindikana, akasema no, siwezi. Akasema wewe ni wa ajabu sana. Nikamwambia mimi ni wa ajabu kweli, sijawahi kufanya hizo mambo. Maisha kaendelea, wakati ukafika, wakanitumia tiketi. Nikana na shangazi yangu kwamba shangazi, mimi narudi. Kwa nini unarudi? Wakati nimeondoka Tanzania kile chumba niliwaambia hivi, mimi nitarudi kwa sababu sikuishi ubaya. Kwa ubaya pale nilipotoka kwa mzee Mbuya. Mimi nitarudi, ila nikirudi nitafikia huko. Utafikia kwa mzee Mbuya? Nikamwambia ndio. Okay, hamna shida. Kwa kila kitu kichoko naendelea, nilikuwa namjulisha huyo shangazi yangu. Bila kujua kipindi hicho mjomba wangu naye kashatoka Uarabuni, karudi kwa pale nyumbani. Kwa ilikuwa kama surprise. Nikajiandaa na safari, tukatoka, Kweli tulikuwa katika magomvi makubwa, lakini kutokana na safari ambayo nilikuwa nataka nirudi, tukaenda supermarket, akaenda kunifanyia shopping, kufanya shopping na wasiliana na shangazi yangu, na wasiliana na ndugu zangu wengine kwamba unarudi kweli kweli. Basi nikaletewa tiketi, nikamwambia gift tiketi hapa, kipindi hicho na ujauzito tayari.
Umeshakuwa mkubwa.
Bado haikuwa kubwa sana, ila ndio nilikuwa katika inaenda mwezi sasa, kitu kama hiko. Baada ya hapo rafiki yake akaja asubuhi, sasa mimi na haraka, mimi na hasira, nataka kuondoka kila mara saa ngapi? Ama mna ndege ndogo, ndege naondoka jioni. Tuondoka tu. Nakumbuka hata sijui kama kula siku hiyo. Yeah.
Unawaza kurudi nyumbani.
Naanza kurudi nyumbani. Rafiki yake akaja, rafiki zake akawa ananiangalia kwa jicho fulani hivi ambalo mtu unajua. Kabeba mabegi yangu, mabegi ya kwanza, mabegi ya mara kwanza na mara pili kwa tofauti, mara pili kwa mengi. Kaingia kwenye gari na wasiliana na shangazi yangu, akasema basi sawa tutakuja kupokea airport. Kwa hata zile shangwe Patrick za kuongea na shangazi kasi kivile walikuwa wanaongea tu wao kama wao, nikawa nasikia nasema afadhali hata uondoke, aondoke pumzike. Kwa hiyo kuna kitu kwa kinaendelea kufanyika, mimi nilikuwa kama nawabana kwa sababu hata nilipofika kule ukaribu na marafiki zake pia ulikuwa kama umepungua.
Unahisi ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Kiufupi yule baba ni mtu ambaye kwa sababu naumia, lakini nilikubali, lakini nilifika hatua nilitoka pia kwenye hiyo ndoa kwa sababu vitu vingine ndo kama hivyo ambavyo havisemeki, huwezi kusema vyote. Tukafika airport, tukaingia kwenye, kwanza tukaingia kwenye train kule, train za nani, station za zipo chini ya ardhi. Alioenda Italia, watu ambao wanaishi Italia au watu ambao wanasafiri wanajua. Akaniacha airport. Nakumbuka ndugu mtangazaji, huwezi kuamini pesa alionipa. Kumbuka unatoka kule afu na hali hiyo, afu unaenda kuanza tena maisha nyumbani. Alafu kumbuka kule niliuza kila kitu. Ushafahamu eh? Kwa hiyo naenda kuanza tena upya. Pale airport ni mtu ambaye alikuwa ana yani ule mwamsho kwamba anaondoka saa ngapi.
Ni anawishi uondoke mapema.
Yaani kwa namuona kabisa anaondoka saa ngapi. Tukafika pale katika kupeleka mabegi kwenye mashine, nikaonyesha passport yangu, nikaonyesha tiketi, tayari tukaenda tukakaa. Kama kuna sehemu tulifika tumekaa kule juu kama restaurant fulani hivi, tumekaa tunakula kula chakula, nilishindwa kula kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya, nikaa najikaza, nikakutana na baba mmoja hivi akanambia, "Oh, nimekupenda wewe, nataka unaenda wapi?" Nikamwambia mimi naenda Afrika, ila naenda nchi moja inaitwa Tanzania. Hapo hapo airport. Akanambia yeye alikuwa ametoka Patrick. Kwa kuwa tumesimama sehemu kuna mambo ya vyakula. Ambapo mimi kuna sehemu naenda, nimetamani kweli. Laiti ungekuwa peke yako, ungegaidi tunaondoka. Nikamwambia no, siwezi mimi siwezi, samahani, mimi siwezi. Mara Patrick akaja, stories zikaishia hapo, tukaenda tukakaa sehemu. Patrick yuko busy, unajua ni sio kama yule mtu namkiwa, yani kama mtu ambaye bosi anamsindikiza mfanyakazi aende kwao.
Not wife.
No. Mimi nikaa najiuliza, kwani mbona huyu ananichukia ghafla? Hivi mbona imekuwaje? Muda ukafika, akanambia huu muda tayari ushafika. Huwezi kuamini, akawa ameniambiaje, naenda hivi nakuja. Si ili anipe hela. Ameenda huko ghafla akaja, akanambia shika hizi. Alinigia pesa ya Tanzania ni 600,000. 600,000 kama 600,000.
Hapo wamesha kulipia mambo ya nauli.
Kila kitu. Kila kitu. Akanigea, akaondoka. Hakuna kukumbatiana, hakuna kuagana, hakuna kisi. Bye. Ciao, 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 ciao. Basi. Ndio kafika nikapanda kwenye ndege. Tukaondoka. Alinikatia ndege ambayo inafikia Ethiopia. Kwa kalala kwenye ndege. Asubuhi nikafika pale paka Ethiopia. Ethiopia pale ndege ya kuja Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naumwa. Kule unapewa vidonge kushakuwa mjamzito, samahani nilisahau. Unapewa vidonge vya kumeza, kidonge kimoja na meza ndani ya miezi 4 ni vya vitamin. Ushafahamu eh? Kwa hiyo nikaa sasa, si asubuhi kumekucha kuna ndege. Kwa inatakiwa nimeze dawa. Na ule usiku natakiwa nimeze. Kila siku asubuhi. Kwa asubuhi tena ilipofika natakiwa nimeze. Kwa nilivyoshuka mpaka nafika pale Ethiopia chini kule sielewi pale wanatumia dola. Nafanyeje? Bahati nzuri kuna ndege nikawa nimepanda na dada mmoja hivi na kaka mmoja, ni wazungu wote, walikuwa wanaelekea Arusha. Kwa hiyo nikaongea nao, kanambia sasa kwa nini mjamzito afu wanakuacha unaondoka? Kwa nini? Nikamwelezea, akaniambia hamna shida, ni Mtaliano. Nikamwambia yeye. Wakanisindikiza, nilikuwa sijui pale kwenye geti namba ngapi la kuingia ukapande ndege urudi nyumbani. Wakanishusha paka chini, wakanambia ni pale. Kweli nikawaelekeza, wa Ethiopia wanaongea na wenyewe Kiingereza kizuri tu. Nikakaa nikasubiria muda saa 4 Matangazo yakatangazwa. Baadaye hapo sijala kitu chochote, nikala dawa. Walinipa maji yao nilikunywa baada ya kumeza hiyo dawa. Tukafanyaje? Ndege ikapaa, nikafika Dar es Salaam saa 8. Nilifika pale nitegemea ndo shangazi nitamkuta nipokee, lakini sikumkuta shangazi, nilimkuta mjomba. Sasa nafika pale nashangaa shangaa sielewi. So wakati nafika pale ndani pale, mimi si nikapitiliza. Kwa unatakiwa ugonge kwamba unapotoka na unapoingia unatakiwa ugonge. Amba vipi? Nikamwambia no, 80 mimi sijajua. Njoo hapa. Nikagonga kila kitu. Nikatoka nje. Sasa toka nje nashangaa sana, mbona simuoni mtu. Ikabidi nipakie mizigo yangu kwenye kitololi. Nikaa naisukuma niende hata restaurant, nitafute sehemu ni change hela yangu, nipate hela nikapate hata kitu kidogo kwa sababu njaa ilikuwa inaniuma. Kweli. Nikazunguka zunguka nikaingia sehemu kabla kuonana na mjomba, mimi nilikuwa najua shangazi. Nikachange pesa yangu nikapata 600,000. Nikasema Mungu wangu, hii pesa na change napata shilingi ngapi? Akaniambia napata 600,000. Nikasema haina shida. Mara geuka hivi na naelekea restaurant nikamwona mjomba. Hey uncle.